Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza kushare mafundisho na watu wengine, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki sana. Leo tutakwenda kujifunza ujumbe mfupi tu ambao unasema sifa kubwa ya mwinjilisti. Sifa kubwa ya mwinjilisti. Mara nyingi uinjilisti umehusishwa na ukali. Mara nyingi uinjilisti umehusishwa na sauti kubwa. Mara nyingi uinjilisti umehusishwa na kukemea dhambi. Umehusishwa na mambo haya na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hizi zote sio sifa za mwinjilisti. Sio sifa za mwinjilisti. Jaribu kufuatilia wainjilisti wa kimataifa kama Bonnke, ambaye katika utumishi wake inakadiriwa kwamba watu waliookoka na wamesimama watu milioni 77. Watu milioni 77. Watu milioni 77. Sasa fuatilia injili zao, kwa sababu mambo mengi tunajifunza kupitia baba zetu waliotangulia katika injili, waliofanya mambo makubwa katika injili, tunajifunza kutoka kwao. Je, alikuwa ni mkali? Je, injili za Bonnke zilikuwa zimejaa ukali? Zilikuwa zimejaa ukali katika injili zake? Najua kwamba mimi nimefuatilia mafundisho yake, sijaona ukali wote ule kwenye injili za Bonnke. Pia kwa muda mrefu ilikuwa inaaminika kwamba wainjilisti hawezi kuchunga kanisa kwa sababu ya ukali. Lakini pia ilikuwa inaaminika kuwa kazi ya mwinjilisti ni kukemea dhambi kama ambavyo nimekwisha kusema awali. Zote hizo sio sifa za mwinjilisti. Zote hizo sio sifa za mwinjilisti. Ninajua maeneo mengi ikiwepo Tanzania bado wanaamini kwamba sifa za mwinjilisti, sifa kwanza ni mkali, sifa kwanza na sauti kubwa, lakini pia ni mtu ambaye anakemea dhambi. Ni mtu ambaye anakemea dhambi. Ni mtu ambaye anakemea dhambi. Ana ujasiri, ni kwamba sifa mojawapo, ana ujasiri wa kusema lolote lile. Ana ujasiri hata wa kumsema hata mchungaji mbele ya washirika, kwa sababu ya mtazamo uliopo kwamba mwinjilisti ni mtu ambaye ana hasira, ni mtu ambaye ni mkali, ni mtu ambaye anakemea dhambi. Lakini sifa kubwa ya mwinjilisti ni ipi? Sifa kubwa ya mwinjilisti ni ipi? Ninajua kwamba kuna sifa nyingine ambazo mwinjilisti anatakiwa kuwa nazo, lakini sifa kubwa ya mwinjilisti ni ipi? Sifa kubwa ya mwinjilisti ni ipi? Sifa kubwa ya mwinjilisti ni hii ambayo ninakwenda kukuambia. Sifa kubwa ya mwinjilisti ni hii, ni kwamba mwinjilisti ana mzigo na watu, ana mzigo, kuna watu ambao hawajaokoka. Kwa kinachomtofautisha mwinjilisti na huduma zingine ni kwamba mwinjilisti ana mzigo alionao ni juu ya watu ambao hawajaokoka. Kwa mwinjilisti yoyote yule, najua kwamba kuna wainjilisti majina, kuna wainjilisti wenyewe, lakini mwinjilisti yoyote yule Mungu ameachilia ndani yake mzigo juu ya watu ambao hawajaokoka. Mzigo juu ya watu ambao hawajaokoka. Ana mzigo juu ya watu ambao hawajaokoka. Hawezi kutulia nyumbani. Atapita mtaa kwa mtaa kuhubiri Injili. Atapita stendi kuhubiri Injili. Atapita vilabuni kuhubiri Injili. Mwinjilisti sifa yake kubwa, ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Ukali sio sifa za mwinjilisti. Sauti kubwa sio sifa ya mwinjilisti. Kukemea dhambi sio sifa ya mwinjilisti. Sifa kubwa ya mwinjilisti ni kwamba ana mzigo mkubwa juu ya watu ambao hawajaokoka. Kwa kama wewe unajiita mwinjilisti alafu unasubiria wa kuandalia mkutano ndio uhubiri Injili, wewe sio mwinjilisti, unajiita mwinjilisti. Mwinjilisti ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Hawezi kutulia sehemu moja. Atatembea mtaa kwa mtaa, atatembea stendi, atatembea kwenye minada, atatembea kila kona ili kuwahubiria watu Injili na kuwaleta kwa Yesu. Na kuwaleta kwa Yesu. Tunao wainjilisti wengi ambao wanasubiria waandaliwe mikutano.
Hawapiti nyumba kwa nyumba, hawapiti stendi, hawapiti maeneo mbalimbali wa kuhubiri injili. Wanasubiri waandaliwe mkutano wa injili, na wakati mwingine wanang'ang'ania vipindi makanisani, wanang'ang'ania vipindi makanisani, hawaleti watu kwa Yesu, afu wanajiita wainjilisti. Sifa kubwa ya mwinjilisti, ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Furaha yake ni kuwaleta watu mamia kwa mamia kwa Yesu. Furaha yake ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ndio sifa kubwa ya mwinjilisti. Kumbuka kwamba tumeangalia habari za Bonnke ambayo tunajua kwamba ametembea karibu kila sehemu eneo la Afrika, na mpaka amekuja kufa watu ambao wameokoka na wamesimama, inasadikika ni watu milioni 77. Milioni 77. Alikuwa na mzigo wa watu ambao hawajaokoka. Na ndio sifa kubwa ya mwinjilisti, ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Na ndio maana mwinjilisti hawezi kuchunga kanisa. Wainjilisti wengi hawezi kuchunga kanisa mara nyingi, pamoja na kuwa wana makanisa. Lakini hiyo logic, hiyo huo mtazamo tu kwa unasema kwamba mwinjilisti hawezi kuchunga kanisa kwa sababu ya ukali, sio kwa sababu ya ukali. Ni kwa sababu muda mwingi atakuwepo kuzunguka kuhubiri injili ili kuwaleta watu kwa Yesu. Kuwaleta watu kwa Yesu. Kuwaleta watu kwa Yesu. Na mfano mzuri ambao Biblia inajaribu kuzungumzia habari ya mwinjilisti ni Filipo. Mfano mzuri kwenye Biblia ni Filipo, ni Filipo. Ni Filipo, Matendo 8:5-6. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake aliyosema Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya, wengi wakaamini. Wengi wakaamini. Kwa sifa kubwa ya mwinjilisti ni kwamba ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Hakuna sababu ya wewe kujiita mwinjilisti kama huna mzigo na watu ambao hawajaokoka. Hakuna sababu ya wewe kujiita mwinjilisti kama huwezi kuhubiri mtaa kwa mtaa, huwezi kuhubiri nyumba kwa nyumba, huwezi kuhubiri stendi, huwezi kuhubiri vilabuni, huwezi kuhubiri. Hauna sababu ya kujiita mwinjilisti. Wainjilisti wengi ambao ni wainjilisti kweli kweli wana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Watatafuta watu ambao hawajaokoka kila kona ili wahubirie injili. Watatembea maeneo mbalimbali ili kuwahubiri injili na kuwaleta watu kwa Yesu. Na kuwaleta kwa Yesu. Kama mwinjilisti unajiita mwinjilisti alafu huna mzigo na watu ambao hawajaokoka, wewe sio mwinjilisti. Unajiita mwinjilisti lakini wewe sio mwinjilisti. Unajiita mwinjilisti lakini wewe sio mwinjilisti. Mwinjilisti, Mungu amewekeza mzigo mkubwa juu ya watu ambao hawajaokoka. Juu ya watu ambao hawajaokoka. Sifa ya mwinjilisti sio kali. Sifa ya mwinjilisti sio sauti kubwa. Sifa ya mwinjilisti sio kukemea dhambi. Sifa ya mwinjilisti ni kwamba ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Ndio kitu ambacho kinamtofautisha na watu wengine. Ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Kwa hawezi kutulia kanisani. Kwa sio kama ambavyo tulikuwa tunafikiri kwa muda mrefu kwamba mwinjilisti hawezi kuchunga kanisa kwa sababu ya ukali. Ukali sio sifa ya mwinjilisti. Sauti kubwa sio sifa ya mwinjilisti. Kemea dhambi sio sifa ya mwinjilisti. Yeye ana mzigo na watu ambao hawajaokoka. Ana mimba ya watu ambao hawajaokoka. Furaha yake ni kuwaleta watu kwa Yesu, mamia kwa mamia, kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa utamwona mtu ambaye Mungu ameachilia uinjilisti ndani yake akiwa atulii, atapita nyumba kwa nyumba, atapita mtaa kwa mtaa, atapita stand, atapita vilabuni, atapita maeneo mbalimbali. Lakini kama wewe unajiita mwinjilisti alafu unasubiri kanisa likuandalie mkutano, kanisa likusubirie mkutano, wewe unajiita mwinjilisti lakini sio mwinjilisti. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Kusubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Lakini kumbuka pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya katika jina la Yesu, jina lenye uweza.